Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo klabu ya soka ya Simba Sports Club wamezamiria kufanya mambo makubwa katika msimu huo. Ndio maana kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wameweza kuingia sokoni kwa ajili ya kufanya sajili za wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuichezea klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kiungo mshambuliaji mchezaji mwenye umri wa miaka 22 Mohamed BAJABER, ambapo mchezaji huyu tunaona msimu uliomalizika 2024 2025 alikuwa katika kikosi cha timu ya soka ya Polisi Kenya ambayo kwa upande mwingine ilikuwa inashiriki ligi kuu nchini Kenya. Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa kiungo huyu Mohamed, ambapo hapo awali alikuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club, lakini kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids aliweza kufanya research na kumchunguza kiungo huyu katika msimu uliomalizika 2024 2025 na kuweza kuridhishwa na kiwango chake na kuweza kupendekeza jina lake miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu wa mwaka 2025 2026. Mohamed BAJABER ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kulia, ni kiungo haswa katika eneo la upishi, ni mchezaji ambaye anacheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza kiungo namba 8. Kwa hiyo Simba tunaona kwa upande mwingine wameweza kuvutiwa na uwezo wake wa kutengeneza nafasi za magoli, bila kusahau mchezaji huyu kwa upande mwingine ana kasi sana, yani ana uwezo wa kucheza kwa kasi. Kwa hiyo itakuwa ni ongezeko muhimu ambalo kiungo huyu atakwenda kusaidiana na mchezaji wa klabu ya soka Simba raia wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua ambaye anacheza katika eneo la kiungo namba 10, ambapo taarifa rasmi inasemaje? Inasema hivi: kiungo mshambuliaji mwenye umri wa miaka 22 Mohamed BAJABER amekamilisha uhamisho wa kutoka Kenya Police Football Club na sasa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mchezaji huyo chipukizi anayepewa nafasi kubwa ya kuwa msaada katika safu ya ushambuliaji amekamilisha hatua zote za usajili na atajiunga rasmi na kikosi cha Msimbazi kwa ajili ya msimu ujao. BAJABER anakuja kuongeza ushindani katika eneo la kiungo mbele, huku akitajwa kuwa na uwezo wa kucheza kwa kasi, kupiga pasi za mwisho na kufunga mabao muhimu. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji ambaye hata katika michuano hii ya CHAN inayoendelea ameweza kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya. Kwa hiyo ni usajili mzuri ambapo Simba wameweza kuzingatia umri, ni kiungo mdogo, ni mchezaji ambaye ana kasi, na ikumbukwe msimu uliomalizika kunako ligi kuu ya nchini Kenya alikuwa katika kiwango bora sana. Mchezaji huyu mwenyewe pia ameweza kuthibitisha kwamba atakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, na ameweza kuvutiwa na project ya klabu ya soka Simba chini ya kocha mkuu, hapa tukienda kumwongelea mtaalam Fadlu Davids ambaye pia amevutiwa na uwezo wa kiungo huyu Mohamed BAJABER, ambapo kwa upande mwingine atakwenda kuongeza ushindani ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na pia amekuwa excited kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo bado safari yake ya kimpira itakwenda kuonekana mbele ya Simba, kwa sababu Simba ni klabu ambayo inafuatiliwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa ndio hivyo Simba Sports Club wameweza kuleta kiungo fundi, kiungo mwenye madoido uwanjani, ananyumbulika kweli kweli, pia ni mzuri katika kuchezesha timu Mohamed BAJABER, na ukimwangalia ni mchezaji mwenye kasi kweli kweli. Kwa hiyo Atakwenda kuongoza kitu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Simba wanakwambia wanatoa mtu kisha wanaleta jitu kweli kweli, yani wanaleta mchezaji wa maana. Ikumbuka katika eneo la kiungo Feitoto naye pia anatajwa kukamilisha usajili wa kujiunga na Simba. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanataka kutengeneza timu yao pale eneo la kiungo ili waweze kupata wapishi wengi, waweze kupata mabao mengi kuelekea katika msimu ujao. Tuambie eneo la comment taarifa za usajili wa Mohamed Bajaber, kama mshabiki wa Simba umezipokea vipi? Toa maoni katika comment na